Hello.
Mambo.
Poa. Nani?
Hello?
Nakusikia. Nani?
Jamani Frank, ina maana kuna namba yako kuisave?
Johari.
Ah, Johari.
Nimerudi nao. Yeah, oh, oh. Yeah, oh, oh, oh. Nimerudi nao. Tamaa yoyo.
Hello?
Nakusikia. Nani?
Jamani Frank, ina maana kuna namba yako kuisave?
Johari.
Ah, Johari.
Si. Mambo.
Mambo poa. Uko wapi? Maana nimekumisi bado sijakuona.
Ah, nipo huku dumu kwangu nimelala, lakini najisikia vibaya kidogo.
Unaumwa?
Ya, kichwa kinagonga japo sio sana.
Pole, umetumia dawa?
Ah, mna. Sio kila kuumwa ninywe dawa.
Kwani pole, kwani unataka nije nikuone?
Unataka uje?
Eh, nataka nije nikuone ndio. Wewe niambie tu namba ngapi mimi?
Niko domu namba 14.
14?
Ya, 14.
Okay, poa, nakuja.
Haya.
Ah, poa.
Hapa sasa brother. Mtoto kajaa huyu.
Karibu chai.
Asante.
Karibu chai.
Asante.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Safi. Huyu hapa hivi amejaa. Yaani wewe. Nakumbuka siku ile nimekwambia nimekutana na mtoto mzuri hivi. Kali. Ndio hapa amenipigia simu anasema nakuja. Hadi siamini yani.
Anakuja huko.
Mambo. Najua upendi lakini hamna namna sasa.
Tungesoma Frank. Shana maswala ya wanawake. Atakupa nini yule? Zaidi ya kukupa magonjwa na kukupotezea muda wako. Tusome. Utanikumbuka.
Sikiliza brother, sawa? Ni mara moja tu. Sawa? Ni mara moja.
Mara moja hiyo unanogewa.
Ah, hamna.
Nikwambie kitu. Biashara haramu na halali huenda sana haramu, lakini halali huenda mdogo mdogo.
Sasa hiyo unafanya biashara haramu, sio halali. Hii mimi ninayofanya ni halali, biashara halali.
Nimeshakuzoea wewe. Shafika. Pita, mlango uko wazi.
Jana wakati nipo chumbani nilisikia historia yako. Pole.
Asante, wala hata usijali.
Kujali lazima, maana umenisaidia. Sogea yote. Vipi, leo unapenda movie?
Sio sana, kidogo.
Ila movie ni nzuri.
Sawa.
Hivi kuliko kutoka kijijini ni wapi pia?
Ni Geita.
Da mzuri huyo. Karibu da mzuri.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Mambo.
Karibu.
Asante, mambo. Mbona mwenzako haitiki?
Achana naye, huyo anasoma kama ametumwa na kijiji.
Basi sawa.
Niambie mtoto mzuri.
Poa, unaendeleaje?
Ah, mpaka hapa mimi nishapona. Yaani kuona tu namna hii. Si umche. Serious nakwambia.
Muongo wewe. Ah, basi sawa. Leo nilikumisi maana hata sijakuona. He? Asa mbona ukaondoka?
Mwache tu aondoke.
Kwa nini?
Watu wengine unajua visilani eh.
Basi sawa, kwa kuwa hakijanileta hicho, tuachane nacho.
Live. Ah, sema unanipagawishaga wewe.
Yaani wewe naye wewe.
Kweli nakwambia unalewesha, yani hizo lips ziko over zaidi ya flyover ya John Pombe. Na ndio maana naambiwa.
Unaongea sana.
Unaitwa nani vile mwenzangu?
Naitwa Gege.
Wow, Gege. Nice name.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Isabella.
Nani?
Isabella.
Oh. Sawa. Okay, mimi nashukuru chai. Barikiwe.
Umeshiba?
Eh, tayari.
Riri. Ah. Sasa umeenda wapi jamani? Si ukae tuangalie movie.
Ah, naenda huko nje kupunga punga upepo.
Si, ni zaidi nilivyofikiri. Yaani umetisha. Asante.
Okay, napenda.
Love you too.
Basi mimi niende.
Karibu. Bwana Craft.
Ah, brother, come on. Sikiliza bro. Una claps. Unajua vitu vingine unatakiwa unakuwa na subira, sawa? Unapaswa kujua kama sisi hapa hivi wote ni vijana, sawa? Najua umemind na najua ufagilii hivi vitu, sawa? Lakini sasa sisi ni vijana, hatuwezi kuishi bila kupitia huku. Alafu kitu kingine kiacha hivyo, nipe hata maua yangu brother. Maana umekiona kile kifaa mwenyewe ni kisu kweli. Na sio kisu tu, vitoto vya 2000 bro vinajua yule mtoto ni fundi. Yaani ukimuona hivyo nje na ndani ndio alivyo hivyo.
Frenki, nitakushauri mpaka lini? Nitakushauri mpaka lini Frenki? Unaniboa. Mapenzi unayaendekeza mno, kusoma unasahau. Wanawake wapo tu, kila siku wanazaliwa. Nenda leba ukaangalie, kila siku wanazaliwa watoto wa kike wengi. Utapambana nao mbeleni, umeshapiga kitabu na kazi yako, wanakuja wao wenyewe, sio kuwafuata. Achana na wanawake, watakupa nini wale? Au yule atakupa nini zaidi ya kukupa magonjwa au kupotezea muda wako wa kusoma? Huu muda pambana, ili mradi upate kazi, ujue maana ya masomo ni nini. Wazazi wetu wanatoa ada, hizo pesa wanazipenda, wanazipenda. Nakupenda sana Frenki, wewe ni ndugu yangu, tusome. Masuala ya wanawake achana nayo, yanakupotezea muda wako.
Bro, simaanishi kwamba nadharau ushauri wako, wala sina maana kwamba nakudharau wewe mwenyewe, sawa? Lakini nitafanyia kazi basi mashauri yako.
Mdogo wangu,
Abe.
vipi, umeshindaje na hali?
Mimi niko poa kama unavyoniona, naendelea vizuri.
Kabisa.
Ya, kama unavyoniona niko poa sasa hivi.
Vipi pia ndugu yangu Gege, umeshindaje na hali?
Salama kaka.
Nafurahi pia kusikia hivyo, kwa sababu nilikuwa na wasiwasi sana niko kazini. Sasa mdogo wangu Isabela,
Abe kaka.
jana sijapata wasaa kukutambulisha kuhusu mgeni tuliye naye kwa sasa hivi.
Sawa.
Wewe unayemuona mbele yako, tutakuwa naye hapo mpaka Mungu atakapojalia uzima. Kwa unavyoniheshimu mimi, mheshimu na yeye kama unavyoniheshimu. Si unaniita kaka?
Ndio.
Kwa hiyo na huyo muite kama unavyoniita mimi.
Sawa. Karibu.
Asante.
Usijali.
Sasa mdogo wangu Isabela, na Gege, mimi kwa muda huu naona nimechoka na usiku umeshawadia sasa. Mimi natamani nikapumzike, lakini kuna kitu nilikuahidi hapo na kupokea kuhusu swala la kazi. Usijali, nitajitahidi nipambane kadri niwezavyo ili mradi ufanikishe kupata kazi. Sawa?
Sawa, nitashukuru sana kaka.
Hilo liweke akilini. Nahisi niwatakie usiku mwema. Sawa Gege?
Ndio.
Uwe na usiku mwema eh? Mdogo wangu.
Abe kaka.
Have a good night.
Umeshiba lakini?
Hey. Kula yenyewe mpaka nimekiacha.
Okay, same to you my brother.
Nikwambie shoga yangu. Unajua na mimi sasa hivi nimepata lijibaba basi. Hey, linanitunza. Hivi umeniona lakini?
Nakuona nashangaa unavyong'aa, unapendeza yani unawaka. Sasa oh, vipi? Maana na nilomzoea mimi. Sana sasa hivi mwenzangu.
Acha nikwambie Johari. Limeniambia linakuja kunilipia ada huko. Hey.
Usiniambie basi.
Ah. Hey.
Wewe mwenzangu wewe ungekuwa umetoa wapi?
Dada, mimi sio mwenzio.
Na mimi nimeona mwenzangu.
Kaa vizuri na watu.
Vae viatu.
Hey. Ah ah. Hey.
Ngoja nimsikilize.
Hebu msikilize. Vipi?
Oh.
Niambie.
Sawa.
Uko poa?
Nipo poa.
Vipi? Na leo unacheki movie?
Yeah, nacheki movie.
Wow. Kwa hiyo nimekuambia songo.
Eh, si unajua umeshanizoesha wewe.
Vipi? Unaielewa lakini?
Yeah, naielewa.
Umeipenda?
Eh, ndio nimependa.
Unajua nani nimerudi?
No, hapana.
Sijitibu nini?
Hello. Mambo.
Poa, no.
Mzima wewe vipi?
Alhamdulillah, niko fresh.
Okay, sawa. Niambie.
Ah, kumbukia sana ndugu yangu.
Wala hata mimi nipo tu.
Kweli.
Kweli.
Okay, basi nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja.
Nakusikiliza chibabangu.
Ya kesho nafikiri ni weekend. So nilikuwa nataka tutoke kidogo tukapate.
Tutoke?
Yes, tu. Unajua tangu tumekuwa kwenye mahusiano hatujawahi kufanya miili yetu kuwa relax kidogo, nikajua mimi na nitoke kidogo. Toke. Tukaenjoy at least, unajua tufurahie mahaba yetu.
Sawa, lakini baby mimi mbona sijazoea hizo?
Come on.
Kweli tena yani sijazoea yani. Unanipa wakati mgumu.
I know, but ni kitu rahisi tu, wala hakiwezi kuchukua mambo mengi yani.
Ah, basi sawa baby, nitafanya kwa ajili yako.
Wow, I like it. Kama nakupenda.
Asante, nakupenda pia.
Okay, bye.
Okay.
Ah, shoga yangu. Ila Johari na mambo.
Ah, shoga yangu mambo gani na wewe? Mambo ni yale yale tu. Mbona wewe unaitwa na yule babako na tuseme?
Ah. Eh. Kwa ndo unaenda kujiandaa?
Sasa achiliaje fursa kama hizi? Mwenzangu lazima kwanza ufanye kama vile ule kitu. Kumbe mwenzangu. Sasa mimi nikajiandae kabla simu haijaita. Sijakarudia simu sijamaliza.
Haya shoga yangu mimi utanikuta.
Lazima nikukute mwenzangu.
Haya.
Sasa naomba unisikilize kwa makini sana. Humu ndani tulikuwa tunaishia wawili, mimi na kaka yangu, na hivyo unavyoniona, Kiukweli sijawahi kuwa na mahusiano yoyote. Na mimi sijakubaliana na kauli ya kaka alikuwa anasema sio utakuwa kakaangu. Sio kweli. Na kitu ambacho nataka nikwambie hapa, kiukweli ni toka uje humu ndani.
Yeah, oh, oh. Yeah, oh, oh, oh. Tamaa yoyo. Nimerudi nao, nimerudi nao. Tamaa, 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 tamaa ni nini nauliza? Tamaa, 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 tamaa ni nini nauliza? Maneno ya wahenga walisema tamaa mbele, mauti nyuma, mauti nyuma. Leo hii siamini livyotoka soka na vyorudi.